Tumefikia dakika za lala salama kwenye mazungumzo yetu, nipate kauli zetu za mwisho mwisho tu kutoka kwa viongozi wetu. Daktari Harun, Rais William Ruto aliwafuta kazi baadhi ya mawaziri na kuleta mawaziri wapya, lakini tumeona kwamba kuna waliokuwa mawaziri wawili wamerejeshwa tena kuwa karibu naye na kuwa washauri wake kuhusiana na masuala ya uchumi na vile vile utendakazi. Namzungumzia Eliud Owalo na vile vile Moses Kuria. Kulikuwa na umuhimu wowote ama bado mtazamo ni ule ule kwamba nafikiria masuala ya kisiasa nisije baadaye mwaka 2027 nikajuta kwa sababu ya kuwaondoa baadhi ya viongozi? Moses Kuria ni mtu mwenye tajriba, kiongozi anayesifika sana kwa siasa zake eneo la Mlima Kenya. Ni mmoja wa wapinzani wakuu wa naibu Rais Rigathi Gachagua. Nipe mtazamo wako,
Ya kwanza ni kwamba rais alikuwa na watu ambao alifanya campaigns pamoja na Moses Kuria na Owalo ndio walikuwa wamemsimamia wakati ambao hawa ambayo waliletwa saizi hawakukuwa na yeye. Kwa hivyo kisiasa si itakuwa ni lazima mtu ambaye alikuwa ametumia jukumu yake yote, walitumia pesa zao, wakatumia wakati zao na wakahakikisha kwamba rais akapata jukumu ya kukuwa rais ya Kenya. Kwa ajili ya hiyo inamaanisha kuwa rais hataweza kutema hawa kirahisi. Ya pili, wakati ambayo tulikuwa tunaangalia kitendakazi wa mawaziri, hatukuwa tumesikia kwamba mawaziri hao hawakuweza kufanya kazi yao, jukumu yao, kwa sababu ya kuondolewa.
ama sababu za kuwaondoa zilikuwa zipi?
Kwa sababu utakuta mtu ukipewa kazi, mwenye amekupatia kazi anaweza akakuondoa, lakini sababu za kuondoa wewe lazima iwe very clear. Lakini hapa hatujasikia kwamba wameshindwa kutimiza jukumu lao. Hiyo inamaanisha kuwa bado ataweza kupatia hawa jukumu ingine. Ndio rais alicheza siasa yake kwamba hawa ambayo niliacha hawakuweza kutekeleza jukumu wao, ndio nikawabadilisha. Kwa hivyo utakuta rais alicheza karata yake huko akionyesha Wakenya kwamba hawa si watu ambao wameshindwa kutekeleza jukumu lao, ndio tuliotema hawa. Ni watu ambao tulipatia nafasi wengine, lakini pia hawa tutawapeleka mahali ambayo wataweza kuwa muhimu kuitekeleza jukumu ambaye itasaidia rais. Ya tatu ni ile wewe ulisema kwamba siasa ya 2027 bado chess, unajua siasa ni kama game ile ya chess, na vile wewe una move unaweka hiyo chess yako ndio inategemea vile wewe uta protect king yako. So rais akiangalia hiyo watu ambayo walikuwa wameleta ama walikuwa wamedeliver wakati wa 2022 election bado wataweza kuleta significant impact kwa ile region ambayo walitoka, ndio angalau pia waweze kuongezea kwa kikapu ya kura zake kwa ile mahali ambayo walitoka. Kwa hivyo siasa ya 2027 pia rais amecheza, lakini ni mzuri na ni ubinadamu ni kwamba mtu ambaye ameshughulikia wewe wakati ulikuwa na mahitaji, lazima pia wakati ambao uko kwa jukumu umpatie fursa ya kutekeleza jukumu fulani katika serikali yako.
Naam, asante sana. Wakili Echesa, nataka niulize swali tofauti kwa sababu kuna kiongozi mmoja sote tunamjua, Raila Amolo Odinga, ambaye nafikiri ana kila wakati wa uchaguzi ana umaarufu na umahiri wake katika kucheza kadi zake za kisiasa. Si tofauti na mwaka huu ambapo amefanya makubaliano na uhusiano na Rais William Ruto. Iwapo hatafaulu katika kupata kiti cha uwenyekiti cha tume ya Umoja wa Afrika, je, atakuwa na umuhimu katika uchaguzi wa mwaka 2027 ama umuhimu wake sasa utakuwa unapungua? Ametangaza mwenyewe kwamba hatajihusisha katika siasa wakati anang'ang'ania kiti hichi. Pili, ikiwa atakuwa na umuhimu, utakuwa ni umuhimu ambao utavutia Gen Z ambao kwa sasa hivi wana mtazamo tofauti, kwa sababu wanaona kana kwamba yeye ndiye amepelekea Rais William Ruto sasa kupata umaarufu na nafsi nyingine mpya ya kujifaa kisiasa.
Raila Odinga ni mbobevu katika siasa, ulingo wa siasa za Kenya. Anaheshimika pakubwa na ukongwe. Lakini pia ijulikane kwamba katika ubobevu wake amejiletea makuu mara si moja. Raila Odinga alinuia kuwania kiti cha urais 2002 Lakini akajiunga na chama cha KANU dakika ya mwisho kuingia serikalini. Na pengine hilo lilimpotezea umaarufu kufuatia yeye kumuunga Kibaki mkono. Raila alipowania urais 2007 alikuwa na wafuasi wengi sana. Watu wengi huamini kwamba kura zile hatujui nani aliyeshinda nani kashindwa. Awamu ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa inamlemea kama vile tu awamu ya Ruto ya kwanza inamlemea. Rais Uhuru Kenyatta akiwa naye pia ni mwerevu akamtafuta Bwana Odinga kwa salamu za heri. Raila Odinga kama mwanasiasa mbobevu wa kitaifa akakubali kumnusuru Uhuru Kenyatta kutoka katika kukwama kwa uongozi. Lakini hilo lilimchangia pakubwa yeye kubeba mzigo wa shida za kisiasa na za kiuchumi uongozi wa Uhuru Kenyatta wa awamu ya pili uliokuwa nazo. Na hilo likachangia pakubwa yeye kupoteza kura mwaka wa 2022. Watu walimjudge kulingana na utendakazi wa Uhuru Kenyatta.
Wa serikali iliyopita.
Kwa hivyo alikufa kifo ambacho hakikuwa chake. Raila Odinga alikuwa na nafasi nzuri sasa ya kutumia risasi yake ya mwisho mwaka wa 2027. Lakini tena kihistoria amejiunga na Bwana Ruto. Sioni gharama ya maisha ikirudi chini siku zijazo. Sioni Wakenya wakitozwa ushuru chini kama anavyotozwa leo hii. Ushuru utaendelea kwenda juu. Na wakati wa 2027 Wakenya watakuwa wamechoka na utawala wa Rais Ruto. Atakayeubeba ule mzigo tena kwa bahati mbaya ni Raila Odinga.
Yote ni kwa sababu kwamba sasa hivi tofauti na alivyokuwa akifanya nyuma, hawezi tena kukosoa serikali, hawezi kudai itekeleze mambo.
Hawezi tena kukosoa serikali. Huwezi tema kwenye mikono inayokulisha Kiafrika. Na kwa hivyo 2027 Raila atabakisha umaarufu wake katika eneo la Ziwa Victoria. Nje ya Ziwa Victoria, nje ya kanda ya Luo Nyanza, huenda Raila Odinga akawa na ushawishi mdogo sana ambao hautamfaidi yeyote atakayetegemea kura yake ya kuingia Ikulu.
Bwana Chomba, kwa kumalizia, iwapo Rais William Ruto atahitaji uungwaji mkono na Raila Odinga, hata tuseme ikiwa yuko mwenyekiti wa AU ama yuko hapa nchini, utakuwa ni mpangilio wa aina gani, ikikumbukwa kwamba Rais William Ruto hataweza kushinda tu uchaguzi huo kwa kuegemea tu sehemu ya Nyanza? Kama alivyosema Bwana Echesa, hata upande wa magharibi utakuwa si wenye kutaka kujiingiza katika muungano kama huo. Sasa nani atafanya naye kazi katika eneo la mlima kuweza kumsikiliza, ikiwa sasa hivi kuna tetesi za kwamba kidogo tunahisi tumetengwa, jamii zingine au sehemu zingine zinapewa fursa nyingi na Rais William Ruto?
Rais William Ruto atafaidika na uungwaji mkono wa Luo Nyanza kama tu eneo la Mlima Kenya litakuwa katika kikapu chake. Akikuwa kwamba ako na uungwaji mkono katika Luo Nyanza na Mlima Kenya na Magharibi haiko katika kikapu chake, itakuwa ni vigumu sana kufua dafu katika uchaguzi ujao. Na kwa hivyo itabidi kwamba acheze, ni kama ule mchezo wa maini, ni kama juggling maini yenye ina utelezi kali. Kwa sababu itabidi, na ndio maana I can predict kwamba tuendapo siasa za mwaka wa 2027 ni rahisi sana tukapata kwamba kutakuwa na reshuffle katika Mount Kenya. Baadhi ya mawaziri wenye wako Mount Kenya, ni rahisi sana tukajipata tuko na reshuffle, kwamba rais akajaribu kutafuta wanasiasa wenye umbombevu wa kisiasa, na haitakuwa ni vigumu kuona kwamba ameenda kama eneo la Meru ameturudishia mtu kama Kiraitu Murungi ama mtu kama Linturi ama kama Peter Munya, kwa sababu atakuwa anatafuta njia ya kujiingiza tena na kuleta ule uungwaji mkono na umaarufu kutoka hiyo eneo. Akikuja Kiambu utajipata kwamba atatafuta namna ya kufanya kiongozi kama Moses Kuria ajitokeze kwa watu na kumuunga mkono, ndo nao watu wenye wako katika eneo la Kiambu waweze kumuunga mkono. Hiyo kwa sababu siasa ndo itategemea pakubwa kama atachaguliwa Ile tunaita political optics, macho watu wanaona nini, itabidi kwamba amejaribu kucheza huo mchezo, lakini akikaa afikirie kwamba itakuwa tu ni kuungwa mkono na Luo Nyanza ndo itamrudisha katika kiti cha urais, itakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nao wengine viongozi wengine wenye walikuwa katika mrengo mmoja na Raila, wengi wao wamehisi kana kwamba ni kama Raila amewabetray. Ukweli ni kwamba the likes of Kalonzo Musyoka, Martha Karua na kina Eugene Wamalwa, hata kama hawaongei wakasema vitu kinagaubaga, ukiangalia body language kama ile ya Gachagua yenye anaona ni kama rais anambetray, utaona kwamba Kalonzo pia akona anahisia hizo kama wengine.
Dhidi ya Raila.
Kwa hivyo itafika mahali kwamba nao wameanza kuregroup, na wakianza kuregroup na tukue na ile third wave, na third wave ni hii vijana tunaita Gen Z. Gen Z wenye juzi nikiongea na kijana mmoja tu mdogo tu, tukiongea na yeye mambo ya kisiasa, nikimwambia kwamba kuna mtu kama Raila Odinga mwenye amepigania democracy Kenya miaka mingi, akaniambia kwao the likes of Raila Odinga hawana utofauti mkubwa sana na Waiyaki Wahinga, wale watu wa kitambo tu wenye walipigania. Wanasema kwamba kama sisi ndo tungekuwa hiyo wakati pia sisi tungefanya hivyo, lakini siasa za leo zinataka mtazamo mpya, na kwa hivyo itafika mahali kwamba we will not play politics depending on tulifanya nini miaka ya zamani. Hao vijana wanataka kuona tunafanya nini. Na kwa hivyo itabidi rais aingie katika nyanja zenye zitaguza huyu Gen Z, aone kama kwamba nikimrudisha atafanya kitu ya maana.
Sawa, mwisho kabisa Bwana Echesa, kwa kumalizia tu, unahisi kwamba Raila atakuwa na mvuto wa kiasi gani kama nilivyouliza? Kwa sababu iwapo atakosa kiti cha AU cha uwenyekiti, ni kumaanisha kwamba atakuwa na mvuto mkubwa angalau kushinda wanasiasa wengine kutoka maeneo mengine. Kwa hivyo ikiwa atadai kupata kiti kikubwa, hiyo inamaanisha nini kwa jamii zingine kama vile Mlima Kenya, kama vile Magharibi, kama vile Ukambani na kadhalika? Ndio maana nilikuwa nauliza hivi.
Njia pekee ya Raila Odinga kuwa na mvuto pengine ni aidha jamii yake iahidiwe kiti kikubwa kwenye serikali ya awamu ya pili ya Rais Ruto, au Raila mwenyewe ajitokeze na katika harakati ya kubadili sheria waweze kumjengea kiti katika muungano wa Kenya Kwanza. Na uamuzi wowote atakaoufanya utakuwa na pengine athari kubwa sana kwa uongozi wa Ruto sehemu nyingine.
Athari kwa sehemu nyingine.
Ukichukua umakamu wa rais upeleke kule, wale wanakuruka. Ukichukua waziri mkuu, spika. Kwa hivyo ni tatizo ambalo linahitaji maombi na ukereketo wa kisiasa ili kulitatua.
Asante sana Daktari Isaac Harun, vile vile wakili Ken Echesa na Martin Choma anasema asante sana kwa ujio wenu, kwa kutusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Asante pia kwa kutazama mtazamaji, hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Lakini taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde. Najua.